Bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni wakati mzuri kabisa, ni ndani ya Mpalla Update na tunakutana na Killy hapa kutoka Konde Gang. Mzee wangu, mambo vipi?
Poa sana bro.
Kwema?
Kwema kwema.
Watu wanasema unyama ni mwingi.
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu tunasogea.
Okay, mi nataka tuanzie hapa. Nimeona kuna hashtag ambayo unaitembeza mzee wangu, unajiita fundi. Fundi wa nini mzee wangu?
Fundi wa mziki, kwani mimi nacheza mpira ndugu yangu? Mimi sinaimba mziki mzee. Fundi wa mziki.
Watu wakiuliza Killy ana deserve kweli kuwa fundi wa muziki?
Haijalishi mtu yeye anafikiria vipi ama anaona vipi, ila mimi kama mimi binafsi mwenyewe najiona ni fundi wa mziki. So nasimama kwangu kiupande wangu mimi, kama unavyoona kule caption, I mean kama unavyoona kule hashtag ninavyoandika fundi, basi ni mimi mwenyewe kwanza binafsi najikubali kuwa ni fundi. So haijalishi mtu mwingine yani akubaliane na hilo ama akatae. Yeah.
Okay, poa mzee wangu, naona kazi kubwa sana iliyopita ni kama miezi 5 hivi, EP ya Green Light inafanya vizuri, tumeiona YouTube inaendelea fresh, ongera pia. Nimeona video yako Kiuno featuring Ibra iko sehemu nzuri, viewers la 600,000 mpaka hivi sasa. Kwa hiki ambacho mashabiki wako wanakufanyia, una kitu gani cha kuambia ama chingine cha kuahidi zaidi baada ya hiki kikubwa ambacho umewaletea?
Mimi nafikiri mashabiki zangu kwanza sitowaangusha, wategemee hilo, wategemee kuona kazi nyingi zaidi na zaidi, zaidi ya hizi walizoziona, kwa sababu kila kukicha the way ambavyo wao wananisupport mimi ndo na mimi nazidi kuongeza nguvu zangu huku, kwa sababu sitaki kuwaangusha. So wategemee makubwa, wategemee kuona vitu vingi, wategemee kuona videos nyingi ambazo zinafuata, projects nyingi pia hivyo. Yeah.
Okay, Killy, kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii na wasanii mara nyingi mmekuwa mkitupiwa mambo mengi sana. Ni kitu gani ambacho Killy ukiingia mtandaoni unakuta kinakukata? Ni kitu gani ambacho Killy hupendi sana kuzungumziwa?
Mimi ni msanii, siwezi kuchukia kuzungumziwa, iwe kwa ubaya ama iwe kwa uzuri. So shabiki ana uhuru wa kuongea chochote kile anachojisikia yeye. Kwa hiyo mimi nikiwa kama msanii, masikio yangu pia ninabidi niyaweke yawe tayari kusikia chochote kutoka kwa shabiki. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kitu ambacho kinakuaga kinanivuruga ama kinanichanganya. Tayari ushasema ule ni mtandao na yule ni shabiki. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo shabiki havifahamu wala mtandao haufahamu, mimi binafsi ndo najua. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu kile pale shabiki amekizungumza labda mtandaoni, lakini unaona sasa hiki mbona hiki mimi si ndo najua jamani. Kwa hiyo yule ni shabiki. Kwa hiyo shabiki tumpe nafasi yake ya kuzungumza kitu chochote ambacho yeye ana feel. Sawa sawa na shabiki yuko huru kuchagua msanii yote ambaye yeye anampenda kumshabikia. Kwa hiyo mimi nawapenda mashabiki, nawapenda sana kwa sababu wana support. Unajua hata shabiki akikuongelea vibaya tayari pia amekusupport.
Okay, kuna baadhi ya watu wanasema maybe Killy afanyi vizuri pale Konde Gang, maybe akiwa nje ya Konde Gang anaweza akafanya vizuri. Unapokutana na comment kama hizi, shabiki anaongea, unaweza kumwambia kitu gani mzee wangu?
Sio kweli, kwa sababu picha iko wazi kabisa, Killy ambayo yuko Konde Gang sio Killy ambayo yule alikuwepo before. Hata kimaendeleo ya kimziki, achana na maendeleo mengine, kimziki, ukuaji wa kimziki unaona kabisa kuna tofauti. Sikuwa hivi, fan base sasa hivi imeongezeka, mashabiki wamekuwa wengi, support za watu tofauti tofauti zimekuwa nyingi. Umeona, hiyo inaonyesha jinsi gani mziki wangu unakuwa, lakini bado sijaridhika. Kuna sehemu ambapo mimi nimetarget, natamani nifike, na nafikiri, naamini Mwenyezi Mungu panapo majaliwa lazima nitafika hiyo.
Okay, Killy, nataka nikurudishe nyuma, post yako ya nyuma kidogo, ilikuwa ni siku ya happy birthday ya Harmonize. So watu wengine wanadhani umekutana na Harmonize juu juu, lakini ile picha inaonekana ni picha ya kitambo sana sana. Ilikuwa lini ile mzee wangu?
Ile mzee ilikuwa WCB, kipindi chetu kwa WCB nafikiri. I mean wakati ule Harmonize alikuwa yupo WCB, lakini alikuwa bado watu wa
Hawajafahamu kama jamaa yuko tayari, yuko released.
wakati ule alikuwa bado hajatambulishwa. Mimi nilikwenda pale, nilikuwa nakwenda sana pale, na Harmonize ni moja ya watu ambao alikuwa mshikaji wangu, rafiki yangu muda mrefu. So najua ile picha iliwashtua watu wengi, lakini si tumefahamiana muda mrefu zamani sana, muda mrefu sana mpaka leo hii. Unajua Mungu alivyokuwa na maajabu yake, mwisho wa siku mmekuja mnafanya kazi wote kwa pamoja nini. Kwa hiyo hivyo, safari zinaanziaga mbali ndugu yangu.
Okay, Killy, ulikuwa umeenda pale kama ni sehemu ya kukutana na wasanii wenzako ama kulikuwa na dalili yoyote kama Killy maybe ungekuwa sign under WCB kipindi hicho?
Amna, nilikuwa naenda tu kukutana na wasanii wenzangu. Unajua sisi wasanii lazima tukutane nini. Unajua kukaa sometimes kukaa ndani sana msanii sio jambo zuri. Lazima ukutane na wasanii wenzako tofauti tofauti. Kwa hiyo pale ilikuwa tu ni kwenda kuonana na wasanii wenzangu, kuwapa hai nini. Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo, ni mtu ambaye tulikuwa tunakaa tunapiga story nini fresh, yani muda mrefu. Kwa hiyo yani yeah.
Okay, tunafahamu Harmonize ni CEO na ni mtu ambaye ukimwona tu kabisa unagundua kwamba yule ni mtu ambaye amesimama Konde Gang. Nyuma kuna Killy, kuna Chidi, kuna Ibra. Lakini post ambayo iliwashangaza wengi ni ile post ya Insta story ambayo Harmonize alisema kwamba wasanii wa Konde Gang saizi ni wakubwa. Tusitegemee kuona content zake za wasanii wake kwenye akaunti yako, kwa sababu tayari nyinyi mna uwezo wa kujifikisha mjini na mshakuwa wakubwa. Watu wanaamini kama bosi anataka wateme asiwape support. Hii mzee wangu unaizungumziaje?
Sio kweli, kwa sababu unajua dhumuni la kufanya kazi kwa pamoja mkiwa mnashirikiana as a team, labda let's say Konde Gang, ni kwamba inafikia kipindi pia lazima na wewe msanii uwe mkubwa. Mi sidhani kama eti asipokuwepo Harmonize basi mziki wangu ufeli itakuwa ni jambo zuri. Sio jambo zuri. Lazima nijitengenezee misingi ambayo hata asipokuwepo yeye mimi nitasimama na nitaendelea kupush kazi zangu. Umeona jambo alilolifanya au alilolisema ni sahihi, kwa sababu sasa hivi tunamshukuru Mungu, wasanii wa Konde Gang wote sasa hivi wakubwa. Kila mtu ana fan base yake, umeona. Kuna mwingine yuko hivi, mwingine yuko hivi. Watu tumekuwa, tunamshukuru Mungu tulipotoka sio tulivyo sasa hivi. Kwa hiyo alichokisema yeye kwa upande wake na kwa upande wetu pia kiko sawa, kwa sababu sio kila siku mimi nitahitaji anipushi tu yeye. Inamaanisha asiponipushi mimi nisiende. Umeona? So yupo katika kutengeneza misingi ya kila msanii wake. Sio unajua sisi wa Tanzania tu tuna dhana potofu. Alichokisema kile ni yupo katika kutengeneza misingi ya kila msanii wake, kwa sababu yule ana invest pesa na anataka kila msanii awe mkubwa. Umeona? Sio kwamba eti asipomposti basi msanii nyimbo yake imefeli, hapana. Umeona? Kwa hiyo ule ni yupo katika kutengeneza ukubwa wa msanii. Umeona? Hawezi mtu kukupoe kila siku akuposti tu akuposti tu akuposti tu. Wewe utakuwa kweli? Hata yeye mwenyewe hapo ninavyokuuliza utakuwa kweli?
Kuna lazima ujiondoe mwenyewe.
Na kuna misingi ambayo wewe ukiwa kama msanii, kumbuka wewe msanii unafanya kazi, wewe kama wewe kuna vitu unafanya kwa faida yako, sio kwa faida ya Harmonize. Hata kama ni CEO, lazima wewe uwe ujitengenezee misingi yako ambayo kesho na kesho kutwa unaweza kusimama popote. Harmonize anakuambia, mdogo wangu mimi naenda sehemu fulani, wewe nenda Mwanza. Kwa hiyo asipokuwepo, kwa hiyo wewe huku ufeli. Hamna, yuko sawa.
Okay, saizi mna uongozi mpya pale ambaye ni wife wa Harmonize, tunaweza kusema Kajala. Ni mtu ambaye amesogezwa na amekuwa meneja pale na ni CEO saizi. Unaozungumziaje uongozi wake? Je, unaona kuna changes na mtafika mbali zaidi Kajala akiwa pale kama kiongozi?
Yeah, ni sawa kwa sababu Kajala ni mtu ambaye yupo kwenye industry muda mrefu hii. Hata kama alikuwa Bongo Movie lakini yupo kashafanya kazi na wasanii wengi tofauti tofauti before. Umeona bana. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa mgeni wa hivi vitu. Nafikiri hilo ni jambo tuliko sawa, ni jambo sahihi. Yeah.
Okay, tumalizie na hizi comment ambazo watu wanasema kwamba Konde Gang kuna wasanii wengi na design fulani hivi kama Harmonize kuna baadhi ya wasanii anataka awapunguze. Killy, mimi nikwambie hivi kwamba mtaani huko comment zinasema kwamba maybe Killy au Ibra anaweza akapunguzwa pale Konde Gang. Hii Killy unaichukuliaje mzee wangu?
Mimi sijawahi kusikia hiyo, sijui sasa ndugu yangu umesikia wapi. Mimi sijawahi kusikia hicho.
Okay, Killy unavyojiona miaka mingapi utaendelea kubaki Konde Gang? Sababu lazima kuna kukua, mtu lazima atafute njia yake.
Mimi nitaendelea kuwepo Konde Gang. Sijui miaka mingapi, lakini mpaka nitakapomaliza mkataba wangu nitaendelea kuwepo.
Okay, tumalizie na hili hapa kwa mashabiki zako ambao saizi wanakusikiliza. Kitu gani kipi ambacho Killy atakuja nacho baada ya Green Light na video kali ya Kiuno inafanya vizuri? Kitu gani kikubwa ambacho nawaletea saizi?
Watu wategemee tu kuona projects nyingine tofauti tofauti ambazo very soon watakutana nazo. Kuna videos mpya pia, kuna projects nyingine pia. Nafikiri tutaendelea kuwapa information za vitu vinavyoendelea.
Shukrani kwa time yako.
Nashukuru pia.